Ngoja, asante sana Mr. Ken, Prime Minister wa hii bunge. Na leo hii tuko na jambo la maana katika bunge letu la Jacaranda. Leo hatupigi siasa. Na hii bunge huwa tunasema ya kwamba hatuongeangi siasa, tunasaidia. Leo hii tuko na watoto wawili kwa hii bunge ambayo wanasoma kwa sababu ya watu wa nje, diaspora. Watatu ndio huyo amepatikana. Mtoto mwenyewe waka hapa, sitaongea sana. Nitakuwa namuuliza one on one question. One on one, ajibu, ajieleza anatoka wapi na amekuja Nairobi kwa nani na anaenda grade gani. Tunaomba support ya wananchi. Twende kazi. Habari yako kijana?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Felix Onyango,
Felix Onyango. Ushago ni wapi?
Migori County.
Migori County. Mama yako?
Mama ako?
Baba yako?
Hapana,
Alienda wapi?
alishakufa.
Ashakufa, si ndio? Hapa Nairobi umepatikana aje?
Hapa Nairobi huko ushago niko tu na mamangu
Uko tu na mama yako peke yako.
na kuna anko yangu yenye alikuwa anaishi huko Nairobi. Sasa alikuja huku kwetu akakaa na mamangu chini, ati nikuje huku Nairobi atanipeleka shule mpaka nimalize.
Ango yako ndiye alisema ukuje huko Nairobi, atakupeleka kwa shule mpaka umalize.
Kama nakuja huku Nairobi, nimekuja hapa Disemba tarehe 1.
Disemba tarehe 1. Januari tarehe 1 ama Disemba?
Disemba.
Disemba tarehe 1.
Kama nafika huku Nairobi nikakaa, kitu ya kwanza nimepata kama hata hana hata bibi.
Ango yako hana bibi.
Alafu alikuwa ananiambia ati atanipeleka welding nifanye.
Atakupeleka welding ufanye.
Alafu nilikataa,
Wewe ukakataa kwa sababu unataka masomo.
nataka nisome kwanza, alafu siku moja nikuwe na kitu.
Ulikuwa unataka usome siku moja pia wewe ukuwe mtu. Unatamani kusomea nini?
Nilikuwa nataka nisome vitu tatu, lakini moja nilikuwa nafikira nilikuwa natamani nikuwe politician ama Kenya KDF ama daktari, hizo tu, lakini moja
Politician, mimi naelewa kijana kwa sawa, kwa sababu ukisomea law wewe ni politician, lawyer. Hiyo ni mambo ya law, na amesema anatamani asomee akuwe lawyer kwa siasa ama akuwe Kenya Defence Forces mwanajeshi ama doctor. That is good idea. Tuende kazi. Alafu kakuwa aje?
nikakaa, alafu ananiambia anataka kunipeleka welding. Vile nilikataa, aliniambia nitafute means vile naweza kurudi huko ushago.
Ukakataa akakwambia utafute means venye unarudi ushago, na yeye ndiye alikutoa ushago akakuleta. Na mama pia ni mgonjwa wako kwa kitanda. Ajielewe.
Mgonjwa ako na pressure.
Endelea.
Alafu nikakaa vile aliniambia tafute fare nirudi huko kwetu. Nikakaa, alafu nikaona bunge anaweza kunisaidia. Alafu nikakuja hapa, nikakuja kwa bunge, nikaongea na watu hapa, alafu wakaniambia nikae tu hapa watanisaidia.
Ukakuja kwa bunge. Wakakuambia ukae tu hapa na ndugu yetu anaitwa Kennedy Songa Songa. Tutakusaidia, si ndio? Umekaa kwake for how many days?
5 days
5 days ukiwa kwa Songa Songa.
Songa hizo, kuna 3 days nililala nje, nilikosa pahali pa kulala
3 days ulilala nje. Before ukutane na Songa Songa hizo siku 3 ukalala nje.
before nikutane na Songa Songa
Ulilala nje siku 3.
siku 3, alafu nikakuja hapa.
Ukakuja hapa. Alafu
Nilikuwa natamani wanisaidie.
okay, huyu mtoto akiendelea kueleza hivyo, mimi pia ni mzazi. Niko na ile uchungu, pressure inaweza panda nianze kulia. Tuna request kwa sababu bunge la mwananchi haipigi siasa peke yake. For now tumemchangia 10,000. 10,700.
Hiyo pesa inaweza kuwa tu pengine ya vitabu na viatu na uniform na chakula nyumbani. Na mnasikia ya kwamba ushago mama yake atajaza, sawa. Mwenzetu amesema atajaza, na kijana amesema kule ushago mama yake ako kwa kitanda na ako na pressure. Kijana unaenda grade?
Grade 9.
Huyu kijana anaenda grade 9 ambapo ni form 1, anaenda kujoin. Na mnajua kujoin form 1 wanaanza kujoin mwezi wa pili kama sijakosea. Wameanza kujoin this month. Lakini mwezi wa pili pia itakuwa sawa. So tunaomba wale ambao ni mashabiki wa Nuru Okanga. Kwanza tunaenda kwa mashabiki kwa sababu pia mimi niko na followers wengi na mashabiki wananipenda. Jinsi tulikuwa hapa last year but one kama siasa imeisha, na nikawaletea hapa mtoto msichana, na huyo msichana akaenda Bungoma, ako huko boarding Moi Girls, na mtu mmoja kutoka US alinipigia nikiwa na Ken. Ken anaongea, anaambia Obiero ile kitu hii bunge inafanya. Jamaa rafiki yangu kutoka kule US alinipigia simu nikiwa pale, nikaita Ken, tukazungumza kwa urefu, akaniambia school fees ya huyo mtoto tumuachie. Na huyo mtoto right now akifunga shule anaendanga kwa huyo rafiki yangu, kwake ni Bungoma, anaendanga kwa rafiki yake. Wakitaka wazazi, aidha Ken aende ama former president wa hii bunge anaitwa Nicholas ndiye anaendanga Bungoma. So mimi kama Nuru Okanga na request, kama nimenyenyekea, ukue upinzani, ukue kwa serikali, education is very important in community and education is key. Is a key. Sorry. So naweza sema kwa Kiswahili ya kwamba masomo ni kitu ya maana kwa familia. Watoto wanaposoma kwa jamii, wizi imepungua, ujambazi imepungua na ujinga imepungua. Na pia mtoto akisoma na akuwe daktari ataleta ajira kwa area, kwa sababu akiwa pale daktari na aandike mtu kwa boma yake amchungie ng'ombe, kuku, vitu kwa shamba, hiyo wizi imepungua. So mimi nikimalizia, ndio nipee ndugu yangu Kimbikimbi, ninaomba masapota wetu kutoka US, kwa sababu hii bunge sisi watu wale ambao wametumaintain, watu wengi wanafikiria ati ni wanasiasa ambao wanatumaintain. Wale watu wana maintain mimi Nuru Okanga ni watu kutoka US. US, wale masapota wangu kutoka US, kuanzia leo ile thao 10 na nitumianga, nitumie thao 9, thao 1 iende kwa huyu mtoto. Nimeomba for a big respect and for a big request, nimeomba masapota wangu wa US, Canada, China, Cuba, Angola, Cameroon, Nigeria, Ivory Coast, Addis Ababa, Kisumu, Kakamega, wote msaidie huyu mtoto ili asome. Namba ile mnaweza tumia ni 01 10 31 12 73. I repeat again. Listen carefully. Listen carefully. Number 01 10 31 12 73. Kennedy Songa Songa ndio sasa mzazi wa huyu mtoto. Na siku moja bunge la mwananchi wa Jacaranda ikumbukwe, kwa sababu leo hii tumeingia kwa kumbukumbu ya kuwa na watoto watatu ambaye huyu tunatarajia, tuko na imani ataenda boarding. Na tunaomba request kwa Babu Owino, wewe ni mchapakazi, huyu ndugu yetu ni mtoto mdogo anaenda kujoin. Tafadhali Mheshimiwa Babu Owino, hii ni request yangu, ona huyu mtoto unipigie simu, mimi nitampigia Babu Owino nikienda kwa nyumba, asaidie huyu mtoto ili masomo yake iendelee sawa sawa. I rest my case. God bless Kenya.
Haya, asanteni sana kwa management. Kitu ya kwanza kwa management ya bunge ya Jacaranda, nashukuru sana sababu mara mingi tumekuwa tunaonwa huko nje kwa muono tofauti. Wengine wenyamaza hapa, wengine wametuchukua kama macomedian ama content creators ama matiktoker. Nashukuru ndugu yangu mkubwa hapa Nuru Okanga, sababu yeye ndiyo kama tuseme ukweli, yeye ndiyo kama mwanzilishi wa kuongea hii maneno tunaongea. Kitambo tulikuwa tunaogopa. Na tena nashukuru Songa Songa kwa kumchukua huyu mtoto. Mimi maisha yangu ya kwanza huko kitambo amenikumbusha vitu mingi kama nimesimama hapa. Mimi mamangu na babangu walikufa siku moja kwa road accident. Nilikuja nikawa chokora madhari hapa. So nasikia uchungu sana chenye huyu mtoto anapitia. Ilikuwa inafika wakati unaenda hata kuomba chakula mahali, unafukuzwa, unalala kwa kibanda. Saa ingine unaona mtu ametema nyama kwa mdomo ati ni ngumu, wewe unaichukua direct unaimeza. Na leo nimesimama sababu ya well wishers wenye walinichukua. Ndio maana huwa ninapenda sana nikisikia, huwa nahuzunika sana nikiona mtoto kama huyu mdogo mwenye ako na future na ako na maisha pia huko mbele akiwa na shida mingi. Kwa mfano saa hii mamake huyu mtoto ni mgonjwa nyumbani Migori. Hiyo mambo na ugonjwa wa mama yake, mimi nitaongea na county government ya Migori one on one, tujue mama yake pia anashughulikiwa aje huko nyumbani, sababu huenda hata mama yake ili amtoe amlete Nairobi alikuwa ameshindwa hata kumlisha. Huenda nyumbani mahali yako sio mahali penye pako na chakula. Sasa mimi ninaomba yeyote mwenye ananisikiza, kukua yatima ni kitu ngumu sana, na kukua yatima sio laana. Kukua yatima ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Tafadhali, kama mnanisikiza kwa sasa, kama wewe ni follower wa bunge ya Jacaranda, kama wewe ni follower wa Kimbikimbi, kama wewe ni follower wa Songa Songa, kama wewe ni follower wa Nuru Okanga, kama una follow Usiku wa Manane, kama una follow Ken na wengine wenye sijataja, tafadhali namba tuko nayo, na tena unaweza kucomment hapo chini kama hautapata namba vizuri. For further explanation upigia Okanga, nipigie, pigia management ya bunge, pigia mtu wa media mwenye amerekodi kitu, atatuelekeza. Kwa sasa nashukuru bunge sababu mimi bunge imenitoa mbali. Nilikuwa, nyinyi mnajua venye nilikuwa, ni ukweli. Bunge imenitoa mbali na sasa hivi wanasomesha watoto watatu, tukiongezea huyu. Tafadhali, tafadhali, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anabariki mkono yenye inatoa, na tena Mungu anapenda wenye wanasaidiana. Tusaidie leo, kesho huyu kijana atakuja kuwa daktari, atakutibu. Msaidie leo, kesho yeye atakuwa pilot mwenye atakubeba na ndege. Msaidie leo, kesho awenda akuwe mwanajeshi, akulinde kwa boda zako. Tafadhali, ukitoa Mungu atakubariki na Mungu atakufanya hutawahi kosa kwa maisha yako yote. Asanteni sana.
Asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala. Sisi kitu ambayo tunaitisha wananchi, yule mwenye anaweza support huyu kijana. Baba yake alikufa, mama na yeye ako chini, Na ameshindwa kwenda shule, na kijana amekuja kutuelezea kuwa anataka kusoma. Wale watu ambao huwa wananisupport kutoka kule US na nchi zote ambao wale wako nje, sisi kitu tunawaomba zaidi saa hii, tunaomba msaada wa huyu kijana ili aweze kuenda tu shule. Sisi tunapiganga siasa, lakini ikifika mahali ya masomo sisi hatutaki mchezo. Tunaomba mtu yoyote atapatana na hii clip na anaweza saidia huyu kijana akaenda shule na akasoma bila matatizo, sababu mama yake hajiwezi. Ndio maana huyu mtoto alikuja hapa Nairobi akafikiria ataenda shule, anko yake akamwacha akalala nje. Amekuja hapa kwa bunge kutulilia, anataka usaidizi, na sisi tumekuja pia kulilia wale wengine wenye wanaweza kuwa na uwezo zaidi ya kutuliko sisi, ili waweze kumsaidia aende shule. Kwa hivyo mimi mnajua namba yangu, yule mwenye anaweza nipigia simu anatafuta huyu kijana anaweza nipata kwa 0707 29 78 14. Na hiyo information mimi nitafikisha kwa management ya hii bunge ili huyu kijana aweze kusoma. We need only this young man to go to school, nothing else. We don't want politics, we only need education for this young man. So wale watu tafadhali, wale watu wananipenda sana mimi kama Dennis Wanjala, ninapopiga siasa wanafurahia, wanaenjoy. Leo nimekuja kwenyu kuwaomba usaidizi, sio wangu kama Dennis, lakini wa huyu kijana kuenda shule. Kwa hivyo Mungu awabariki mnapopata hii clip. Asanteni.
Mjukuu huyo, alafu ukijoin huyu atakuja atuletee hiyo akaunti ya shule, tutaweka hapo pesa itume huko direct.
Aya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mtetezi ya wanyonge, ya kwamba tuko na ndugu wetu hapa ambaye ni kijana barubaru, kijana rika ya kijana yangu, kwa sababu mi pia ni mzazi, mwanangu amejoin hii mwaka grade 9, so najua maana ya masomo ni kitu gani. So anaposema kwamba anaingia grade 9, nina feel ile uzito ambayo mimi mwenyewe nimepitia Januari ama Disemba nikitafutia watoto wangu vitabu ya grade 9. So mimi naomba wale marafiki zangu asua, ukweli semwe, nimesikia Mheshimiwa Dennis Wanjala Nuru Okanga akitaja mambo ya Amerikani. Hakika watu wa Marekani wameshika watu wa bunge. Hata mimi niko na followers sana, na wengi wao ambao wananisaidia sana ni watu ambao wanatoka Marekani. So tunaomba wale Wakenya ambao wako Marekani, tuwaomba, si mimi kama mjukuu, naomba kwa niaba ya huyu kijana apate elimu, kwa sababu kuna siku moja ambayo akisoma atasaidia mmoja wetu hapa katika bunge la mwananchi ama Kenya mzima, kwa sababu atarudisha mkono, kwa sababu yeye pia alisaidiwa na wale watu ambao kuna moyo ya ukunjufu, moyo ya huruma. Vile vile nataka kuomba hivi ya kwamba kwa hii nataka niombe Mheshimiwa Maina Njenga ya kwamba najua kwamba uko na hutu na roho ya kusaidiana, kwa sababu wewe si mwanasiasa ambaye umechaguliwa. Ninakuomba hii kwa niaba ya huyu kijana, tafadhali msaidie huyu kijana aingie, akimaliza grade 9 aende hadi form 4, kwa sababu tutaweza sema kwamba grade 9 kisha baadaye itashindwa kutekeleza iende mbele. So tunaomba, si lazima utumie pesa, lakini tunataka kama kuna mtu ambaye anaweza kulipa karo ya huyu kijana shule, hata kama ni 3 years, 1 year, 2 year, hivyo hivyo, ili apate kusoma. Lengo yetu kuu kama bunge la mwananchi hapa ni kuweka elimu isonge mbele, kwa sababu elimu ni kitu cha maana. So ninawaomba wale marafiki zangu, wale ambao ni watu ambao nikiongea wanasema kwamba ninazungumzia on behalf of Kenya, huyu pia ni Mkenya. Mimi kwangu kama mjukuu wa Bunduki naomba ya kwamba msaidie ile kidogo ambayo mngenitumia, mtumie huyu kijana apate, kwa sababu mamake ni mgonjwa. So mamake hawezi kumwamudu gharama yake elimu, kwa sababu mamake pia ni mgonjwa na mamake pia ni mjane, babake alifariki mwaka mingi iliyopita. So tunaomba tafadhali kwa unyenyekevu.
Na anko amemtupa hapo
Na hii shida imetufikia kwa sababu gani? Mambo ya hanko yake alimwadaa mama yake ya kwamba akuje Nairobi ili apate kusomeshwa. So tunaomba kwa unyenyekevu ya kwamba tafadhali, huyu ndio mtoto wa tatu katika bunge la mwananchi ambaye tunamsomesha. Mungu awabariki na Mungu azidi kuwa nanyi.
Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Mimi nilikuwa naomba hivi Wakenya, tafadhali naomba tu msaidie ndugu wetu Unajua huyu kijana ametegemea mamake. Mamake ni mgonjwa na anafaa aende shule. Na ukipata kijana kama huyu anakuja mahali kama hapa asaidiwe aende shule. Huyu kijana anapenda shule. Hata mmesikia venye amejieleza. Anatamani kukuwa kiongozi wa hii Kenya. Sasa mimi nataka kuomba support wote wenye wanaonanga Kidero akiongea. Najua niko na supporters wengi. Naomba mtusaidie huyu kijana aende shule. Tunaomba tafadhali. Huyu kijana akienda shule tutafurahi, kwa sababu huyu kijana mdogo akikaa kama aendi shule ataingia kwa vitu zenye hazifai. Na vijana kama ndo tunategemea. Tunaomba viongozi wote mwenye uko na roho ya utu, unajua kijana anafaa aende shule, mtusaidie. Pesa yote mko nayo mweke kwa hiyo namba yenye mmesomewa hapo. Na nataka niombe mtu kama nani anatembea, fanya ile kitu yenye ulifanya kwa huko kwa matanga. Sitaki nitangaze mambo ya matanga hapa. Fanya venye ulifanya huko kwa matanga. Huyu pia kijana siku moja umesikia anataka kuwa politician. Penye unataka kiti ya urais, huyu kijana unaweza simama na wewe hata wewe. Naomba kwa heshima wa Kenya msaidie huyu kijana. Asanteni.
Haya, asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Ningeomba kwa wale wafuasi wangu na wale pia watu wenye wanitaki. Saa hii si saa ya siasa. Saa hii ni saa ya usaidizi. Mimi ningeomba huyu kijana kumchangia pesa itakuwa ni short term solution. Tukitaka long term solution kwa ule mtu mwenye anaweza manage, anaweza afford labda kulipia huyu mtoto hata kama ni school fee term moja, hata kama ni school fee term mbili, hata kama ni season mzima. Ningeomba after 2 weeks ama after 1 week huyu kijana ana travel leo, anaenda nyumbani, anaenda kujoin shule. Ile siku akisha join, tutawaletea account number ya hiyo shule ambapo tutawasomea hapa. Ule mtu mwenye anataka kulipa fee, unaweza lipa hata direct, si lazima pesa ipitie kwa Songa Songa, kwa sababu kuna watu wengine pia wanafikiria ati watu wa Jacaranda wametengeneza nini ya ukora ya kukon watu. Kwa hivyo after 1 week tutawaletea account number ya shule yenye huyu kijana ataingia. Kwa hivyo mtu mwenye atakuwa anajaribu kusaidia huyu mtoto, unaweza msaidia direct hata bila communicate. Wewe unaweza msaidia tu direct kwa shule. Asanteni sana kwa wale wenye wanatuwatch, asanteni sana.
Nani? Asante sana. Sawa sawa, mimi naongea tu kidogo. Asante sana kwa majina, mimi ni Kedi Songa Songa as usual. Mimi nasema hivi, mafans wangu wote, unajua vile nimesimama na watu na ukweli ndio tunaongea. Mimi huyu kijana ni kama mtu ananifuata. Na mimi nimekaa na yeye for 5 days. Na mimi nimelia sana nikiona mtu anateseka. Na anko yake alinidanganya, but I don't want to mention jina yake, but wale mafans wangu, haki naomba. Mimi nimekuja mbele yenu. Mimi hakuna kitu naweza pea mafans wangu kwa apart from kusimama nao watu na kusema ukweli. Hii ukweli nasema matunda kweli ya huyu jamaa. Nipate tu hata moja. Wale mafans wananisaidia, mimi najua wananisaidianga. Kwanza fans unatoka Israel. Sitaki kutaja jina hiyo mama. Simama na huyu msichana. Wale wanatoka US, Europe mzima, simama na huyu kijana yangu. Na namba yangu nitasema ni 01 10 31 12 73. Nataka kumwambia boss wangu, najua watu watamnini. Boss wangu Millicent, demo wa Facebook, kuna watoto mnasaidia Millicent. Saidia huyu msichana, huyu kijana. Saidia huyu kijana. Hata kama utamlipia tu term moja Millicent, mimi nitashukuru sana. Najua hii clip utaona. Na namba yangu uko nayo. Upigie. Na to make it worse, mama yake pia ni mgonjwa. Kusema tu kweli. Mama yake ako na ugonjwa ya pressure. Ule daktari, madaktari, ule daktari, ukijua huyu daktari utaona hii clip. Mama huyu kijana ako na ugonjwa ya pressure, baba yake alishakufa kitambo. Daktari, unaweza saidia huyu kijana, kijana yangu huyu kijana. Namuita kama huyu ni kama kijana yangu. Sasa saidia huyu kijana yangu, one day one time mimi nikirudi huku nyumbani, nikisimama vile nataka kusimama, akuwe mtu anaweza kunisaidia kupiga kampeni. Aseme kuseme tu kweli, Songa Songa alinisaidia huko kama tukuku Nairobi. Naweza kuwa kama hivi nasema huyu kijana nilimtoa mahali mpaka sasa yeye ni daktari. Anisaidia, hata anaweza kunisaidia kupiga rambe, mimi pia nifike huko mbele. One day one time najua Mungu atatusaidia. Na wanabunge watu wanatutusi sana, lakini tunafanya matunda. Mimi najua Mungu ndiye alileta huyu kijana nyumbani. Tusikasirike. Mungu ndiye alifanya huyu anko yake amdanganye kuja hapa na ameingia kwa mkono pa kweli ama si kweli? Kijana unaenda kusoma. Kitabu mbele, wasichana nyuma.
Wasichana utapatana hii university. Umesikia mama? Wasichana nyuma kitabu wapi? Ukienda Kenyatta University ama Nairobi University utapata msichana mzuri ametoka Kongo anakuja anasoma hapa na hapa. Usipelekea mama yako tena, unataka uende, unaenda kwa miwa juu miwa iko nyumbani sana. Unaenda kwa miwa kabla usome tunalipa school fee, wewe unaingia kwa miwa mchoro mchoro hivyo. Hiyo utakuja nyumbani very soon, utakuja nyumbani. Nikipata unasumbua mami, utajua ujui. Takupeleka kwa chief, juu mimi hakuna kitu naogopa. Utandikwe ni hivyo. Sitaki mtu anaibaiba mkuku nini. Hiyo kuchoma unajua tu watu wa Migori vile wanakaa. Asanteni mandugu zanguni. Asanteni.